Kasongo akienda nyumbani. Seneta wa Nyandarua, huyu kijana
Nyamira oye! Mimi nataka kusema jambo moja. Kwanza kabisa, nataka niwashukuru watu wa Nyamira na watu wa Kisii kwa kutupatia kiongozi huyu Mheshimiwa Dr. Fred Okengo. Mtu anataka kuongea na kazi zetu kutoka hapa Kisii, aongee na Dr. Fred Okengo. Wacha nione watu wanakubaliana na maneno hiyo. Jambo ya pili, tunataka tuwaambie viongozi wetu, nyinyi muungane pamoja na mkae pamoja, mtupatie kiongozi mmoja. Mkikubaliana ni Fred Matiang'i, kura yote tunaweka hapo. Mkikubaliana Kalonzo Musyoka, kura yote tunaweka hapo. Mkikubaliana huyu Riggy G, kura yote tunaweka hapo. Wakikubaliana Wamalwa, kura yote tunaweka hapo. Wakikubaliana ambayo watakubaliana, kura yote tunaweka hapo. Nikiwa hapa Nyamira, nataka niwaulize swali moja. Wakikubaliana William Ruto ashindane Dr. Fred Matiang'i, utachagua nani? Utachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, utachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Swali ya mwisho namsikiza sawa sawa. Mimi sitaki mwanguke mtihani. Swali ya mwisho, wakikubaliana William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Mwisho, jana viongozi hawa walipita pale mahali inaitwa Mulot, wakapita mahali inaitwa Bomet. Jana nikaona kijana mwingine, kijana mdogo anaitwa Aaron Cheruiyot, anajibizana na viongozi, anaambia Rigathi Gachagua hajapatiwa nafasi ya kuongea kwa watu ya Kipsigis. Wewe mtu anaitwa Aaron Cheruiyot, wewe na huyo William Ruto wako wewe, wametuzoea, wametuzoea. Kasongo, Kasongo. Watu ya kutoka Rift Valley, watu ya kutoka hapo Kipsigis wako na nafasi Kenya hii. Wewe mtu anaitwa Aaron Cheruiyot, tukiwa pale Senate uliniambia ati watu ya Kipsigis hata wasipoletewa maendeleo watapigia William Ruto kura. Nataka tukwambie hawa watu walichagua William Ruto, upende usipende, lazima wapate maendeleo, na hata msipoongea kwa niaba yao, Riggy G yako hapa atazungumza kwa niaba yao, na wewe hauna nafasi ya kupeana. Wewe si wewe unapatiana spokesman. Kama wewe umeamua wewe mshikane na Kasongo muibe pesa ya wananchi, viongozi ambao wako hapa wataongea kwa niaba ya watu wa Rift Valley, wataongea kwa niaba ya Wakipsigis, na wote watakuwa ndani ya serikali. Nyamira oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Nimeuliza brother Fred anikubali pia nionyeshe viongozi.